Huku Kenya ikiadhimisha miaka 61 tangu kujinasua kutoka kwa uongozi wa ukoloni, sherehe ya Jamhuri Day imekuwa ya kipekee huku wananchi wakijitokeza kusherehekea siku hiyo katika ngazi za serikali kuu hadi ngazi za magatuzini katika sehemu mbalimbali za Jamhuri ya Kenya. Katika hotuba yake, Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto amepongeza Wakenya na kujivunia maendeleo katika kila kona ya nchi na kuipa miradi mbalimbali kipaumbele. Aidha, wananchi wa eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wamekusanyika katika uwanja wa Bangladesh kuadhimisha siku hiyo ya Jamhuri wakiongozwa na DCC, ACC wa eneo bunge hilo, machifu pamoja na mbunge wa eneo bunge hilo Badi Twalib. Hata hivyo, ACC ametilia mkazo vipengele kadhaa katika hotuba hiyo ya rais.
Wale ambao walikuwa kwa National Insurance Fund, National Health Insurance Scheme, 5.6 million of them wameweza kuhamishwa hadi to the new medical scheme ambayo inaitwa SHA ama Taifa Care. Na pia kwa sasa tuko na watu zaidi ya milioni 11 ambayo tayari wamejisajili na kwa huduma ya SHA ama SHIF. Na Mheshimiwa Rais katika hotuba yake amesema sio sawa wale ambao wanasimamia masuala ya wasanii kulipwa mamilioni kila mwezi, ili hali wasanii wetu wanalipwa 10,000 kwa mwaka. Na amesema hiyo lazima ibadilishwe na ile shirika ambayo inasimamia masuala ya wasanii waweze kubadilisha mwenendo na pia iwe registered kwa eCitizen ili mtu awe anaweza kutrack ama anaangalia mapato yake inavyokuwa.
Vile vile, OCPD wa eneo hilo amewaomba wakazi wa Bangladesh kudumisha amani na kutunza watoto hususan katika likizo hii ndefu ya Disemba na shamra shamra za Krismasi, akiwaomba wakazi kutumia kivuko kilichowekwa na KENHA ili kupunguza ajali. Hata hivyo, amewaomba wananchi kutunza na kukumbatia maendeleo katika eneo bunge hilo.
Ningependa kuwashukuru sana sana kwa sababu ya kudumisha amani. Ni kweli kuwa Bangladesh is one of the safest places within Jomvu sub-county. Kwa hivyo wakati wa hii kipindi ya sikukuu, nawaomba muendelee kudumisha amani, tuchunge watoto. Ndio mwaka mpya tukianza, tuanze wote pamoja. Mimi ile kitu imenisikitisha ni kuona kuwa watu bado hawatumii bridge, bado watu wanavuka barabara kwa njia mbaya sana, hatari sana. Of late, nyinyi wote mnajua ile hasara tumepata kwa hiyo barabara. Barabara ilijengwa ya kutusaidia, lakini sio kila siku tunalia hapo. Imekuwa pigo kubwa sana kwenyu nyinyi kama wakaaji na hata maofisa wale wanafanya hiyo kazi, officers wa traffic. Kwa hivyo, kwa sababu tumefanya ile hamasisho, tutumie daraja ndio tusipoteze maisha ya mtu mwingine wote. Tuungane tuseme imefika mwisho kuvandalize infrastructure along our roads or anywhere else.
Kwa upande wake, mbunge wa Jomvu Badi Twalib alitaja masuala ya ukosefu wa ajira kuwa swala sugu nchini Kenya kwa vijana, hivyo basi amewaomba idara ya usalama kuwa na ubinadamu wakati wanapofanya kazi yao. Hata hivyo, amewasisitizia wazazi kulipea kipaumbele suala la elimu huku akiahidi kusukuma gurudumu hilo.
Tukiongelesha watoto wetu ama vijana wetu, tunajua kuna ukosefu wa kazi, lakini kando na kufanya kazi zetu kama polisi, kama wazee wa mitaa, kama mabalozi, na ubinadamu lazima pia tuuingize ndani, kwa sababu hawa ni watoto, hawana kwengine kwa kwenda. Ikiwa wamekosea, badala ya kuwachukulia harsh measures, tuwaongeleshe na tuweze kuona kwa Jomvu tumeiweka katika hali nzuri. Leo Jomvu nimesikia hapa watoto walipokuwa wakicheza, watu wakitaja elimu, elimu, elimu. Leo mimi nafurahi mahali kama Kibarani, ilikuwa ndoto tangu uhuru kuwa leo Kibarani imejaa, lakini watu mpaka ende Makupa, Makande na town na sehemu nyingine kutafuta elimu. Leo tukikaa hapa Jamhuri, tuna state of the art Shule ambayo tumeifungua Kibarani Primary School, tujipigie makofi sana hapa Kibarani. Hapo kwa Punda nasema tutakuwa vishipa. Tutakuwa vishipa kwa sababu tuko na mpango mpaka sasa. Na mpango ni kumaanisha kuwa tunataka tujenge high school ambayo inaitwa Mombasa West hapo ndani ya kwa Punda. Kwa hivyo ikiwa tunataka tujenge shule, haiwezekani shule isome hewa. Tutapigana watu wetu at all cost waweko pale ili shule ile iweze kuwafaidi.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Jomvu, maeneo ya Bangladesh, jina langu ni Raymond Muru.
Fix TV, we can fix it.